Odese Keramang huuza viwavijeshi aina ya mopen, wadudu wanaojulikana kama fen kwa Botswana, ambao ni kitoweo kikubwa sana nchini humo chenye madini mengi ya protini. Hali ya kiangazi cha muda mrefu kusini mwa Afrika, hata hivyo, imesababisha uhaba mkubwa wa wadudu hao na hivyo kuathiri kipato cha kifedha.
Dipula ga di ne.
Kipindi cha kiangazi kimeua viwavi jeshi. Hakuna mvua, japo bado tunaendelea kupata kiasi kidogo sana. Huwa nasafiri mwendo mrefu nikiwatafuta. Viwavi jeshi ni maisha yangu, na nikawakosa watoto wangu watashinda njaa.
Viwavijeshi hupatikana msituni kwenye nyasi, hupikwa na kukaushwa. Wauzaji wa wadudu hao kama Yowan Sekomoso huuza kwa waendeshaji magari, hasa wakati kuna msongamano wa magari kwenye barabara kuu, lakini mwaka huu hawana wadudu wa kutosha wa kuuza.
Unavyoona, hakuna viwavi jeshi mwaka huu. Kama hakuna viwavi jeshi, huwa tunategemea kuuza mazao mengine ya shambani kama njugu karanga na mahindi.
Mkuu wa idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini Botswana, Rudhipa Rudhipa, amesema sio tu mabadiliko ya hali ya hewa kuwa sababu kubwa ya kupotea kwa wadudu hao.
First of all, that pani used to be there for...
Kwanza kabisa, wadudu aina ya fain walikuwa tu wanaliwa kama chakula cha ziada ambacho sio lazima, lakini sasa wanauzwa na wamekuwa sehemu muhimu ya bidhaa sokoni na hata katika nchi jirani.
Katika mji mkuu wa Gaborone, gharama ya kilo 50 ya wadudu hao ni dola 220. Mtafiti katika chuo kikuu cha Botswana, Efias Mugari, anasema mahitaji makubwa ya wadudu hao yamesababisha kupungua kwake.
Another reason is also
Sababu nyingine ni mahitaji ya wadudu hawa yanayoendelea kuongezeka, sio tu ndani ya Botswana bali pia nje ya nchi, tukizingatia pia kwamba wadudu hawa wanatumika kutengeneza vyakula vya mifugo.
Tangu mwaka 2013 Botswana imekuwa ikitoa leseni kwa watu wanaowinda viwavijeshi ili kudhibiti kiwango kinachopelekwa sokoni. Lakini raia wa Botswana wanasema juhudi zaidi zinahitajika ili kuwalinda wadudu hao ambao ni tegemeo kubwa kiuchumi kwa idadi kubwa ya watu kusini mwa Afrika. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.